Sabasaba naiona niko vizuri, isipokuwa utofauti upo kidogo tu, tofauti na zamani, sababu siku kama ya leo imekuwa saizi watu wengi, yani tunakanyagana, lakini kwa leo hii tofauti ipo kutokana na naona sababu maalumu ule mtafaruku uliotokea. Naona wengi wameshindwa kuja Sabasaba kwa sababu ya hofu na kuogopa, lakini Sabasaba ipo kama kawaida, kama zamani tu, hamna shida.
Okay. Na wewe katika shughuli zako humu ndani unavyotafuta bidhaa zako umeonaje upatikanaji wa bidhaa, lakini pia watu utulivu?
Utulivu upo hali ya juu, hata ulinzi pia upo, uko sawa tu, hata bidhaa unaohitaji, ina maana unaweza kumuuliza mtu yoyote na akakufahamisha ukapelekwa pale unapopataka.
Asante.
Haya, asante.
Asante sana. Kwa jina naitwa Ramadhani Ali Hamadi, natokea hapa Dar es Salaam, mkoa wa Kipolisi Temeke hapa. Tunashukuru Mungu, sisi wananchi tumeipokea Sabasaba kwa siku ya leo ni nzuri, ingawa kulikuwa na taharuki za hapa na pale, lakini kiuhalisia kwamba usalama umeimarishwa na viongozi wetu hususan jeshi la polisi kupitia afande John Kungu Malulu, afande RPC huyu. Mimi nikija kuliangalia swala la jina la katikati la yule afande, ile kungu, nimekuja kuambiwa ile kama vile ukungu fulani. Kwa kila kona, kila kona kuna askari wetu wamejipanga vizuri kuhakikisha wananchi wanasherehekea sikukuu yao ya Sabasaba, kuingia kuangalia, wananunua, wanafundishwa mafundisho mbalimbali hapa. Kwa kweli sisi tushukuru Mungu. Mimi wito wangu tu katika jamii, tusiwe na mihemko. Tanzania ni salama, waje Sabasaba watu washerehekee mpaka hiyo tarehe 13. Tuko vizuri. Sisi wenyewe wananchi takiwa tujipange kuendelea kulisaidia jeshi la polisi katika ulinzi na amani. Mimi nikiangalia swala la amani, tuko hapa ni kwa sababu ya amani, tunafanya biashara zetu kwa sababu ya amani. Kwa tusiichezee amani. Waandishi wa habari tuwapongezeni tu, hususani kwa kweli ITV mnajitahidi kurusha matangazo, kuwaelimisha wananchi, na sisi wenyewe kwa kweli tunafurahi. Mwenyezi Mungu aendelee kuwahifadhi tu. Pasina amani, basi hata leo hii kipindi cha ITV kisingelikuwepo, hata nyinyi msingelikuwepo, mtu yoyote hapa asingelikuwepo. Ingawa kwamba watu ni wachache kwa siku ya leo, ni kutokana na ile walikuwa wanaangalia kutakuwa na nini, lakini kumbe tushukuru jeshi la polisi kupitia afande IGP Wambura. Wambura amepanga safu yake vizuri kabisa. Kwa hiyo tunawatoa hofu vijana kwamba waje, wazee, watoto waje washerehekee Sabasaba yao. Hii ni siku yetu ya sikukuu ya Sabasaba. Kwa hiyo nadhani sina mengi ya kusema, tudumishe amani. Amani ndo msingi wa taifa, amani ndo maendeleo yetu.
Shukrani sana.
Nianze?
Anza.
Okay, mimi ni waase wananchi tu kwamba hali ya maonyesho kwa sasa ni shwari na hakuna changamoto yoyote. Mimi binafsi nimetoka nyumbani kwangu mpaka nimefika hapa, sijapitia changamoto yoyote, bughudha yoyote. Kwa hiyo ni waase wa Tanzania ambao wako nyumbani bado wanasita kuja katika viwanja hivi waweze kufika. Hali ni shwari kabisa, ulinzi umeimarishwa kuanzia nje ya viwanja mpaka ndani ya viwanja. Kwa hiyo mimi nishukuru tu na nilipongeza jeshi la polisi kwa kuendelea kusimamia usalama wa wananchi na mali zao, na hata hao ambao wako katika viunga vingine wasogee, kwa sababu biashara zimefunguliwa. Mimi naamini hakuna chochote ambacho kitatokea kuanzia sasa hivi mpaka maonyesho haya yatakapokuwa naisha. Ukizingatia ni miaka 50 ya maonyesho haya, na kwa kweli yamefana. So far mpaka sasa hivi toka tumeanza maonyesho yamefana, sioni changamoto yoyote ambayo itaenda kutokea. Niwapongeze tu serikali kwa ujumla kupitia jeshi la polisi kwa kuendelea kusimamia amani ya taifa letu kwa ujumla.
Majina yako?
Mimi naitwa Rajabu Lugendo.